Sasa hizi mzee wangu.
Salama, jambo.
Jambo, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama kabisa.
Vipi, umeenda kujiandikisha?
Ah, sijaenda.
Kwa nini hujaenda?
Sioni umuhimu wa kujiandikisha.
Kijana, usipotee. Huu ndio wakati wenu wa kwenda kujiandikisha na kumchagua kiongozi aliyekuwa bora, mpenda maendeleo. Mna haki ya kumchagua, baadaye isije katokea ukalalamika kwamba oh, angekuwa fulani wakati hujajiandikisha. Na pale hakuna kazi ngumu. Ukifika pale majina yako matatu na kupiga saini tu na umri wako, unaondoka zako, haupotezi muda mwingi. Kwa hiyo nakuomba uende ukajiandikishe.
Sasa mzee wangu, mimi sioni umuhimu wa kujiandikisha kwa sababu kila kukicha watu wakijiandikisha hamna ajira, hamna nini. Sasa kama sisi tumesoma mpaka form 6 lakini tupo mtaani, ya nini kujiandikisha kati wanajijali wenyewe huko?
Hapana, sio hivyo. Ile ni haki yako ya msingi, na viongozi watu kwa sasa hivi na imani kabisa viongozi watakaochaguliwa kwa mfumo uliopo kwa sasa wa Mheshimiwa Magufuli, watu watachapa kazi na watamuinua kijana aliyokuwa amesoma na asiyosoma, hasa ukimchagua mwenyekiti mwenye maono na plani mbalimbali, kwa sababu kule mitaani wapo vijana ambao wasiokuwa na ajira, lakini wakawa wanaweza kuplaniwa miradi mbalimbali au magrupu yao wakaweza pia kujiajiri. Sio lazima kuajiriwa, ila haki yako ya msingi ni kwenda kujiandikisha na kupanga plani ya huyo mwenyekiti unayemchagua, akawa na maono mazuri, vijana akawasaidia. Kwa hiyo kujiandikisha kwako ni haki yako ya msingi.
Aha, kumbe kijana mwenzangu unayesikiliza Kreal Online TV, funguka.
Ndio.
Mimi nimefunguka, wewe je?
Usichelewe. Na wengine mueleze, mimi natazama Kreal Online Television, nasema kajiandikishe, usisubiri unachelewa.